Anti, ni mwanaume gani ambaye unatamani kuwa naye? Kwa sababu unajua kila mwanamke anakuwa na vitu vyake ambavyo anakuwa navyo, labda kwamba mi mwanaume wangu natamani awe design hii. Wewe kwa upande wako anti, mwanaume gani ambao unaweza kuwa naye?
Mwanaume ninaye tayari, sio natamani kuwa naye. Si nimwambia juzi ninaye mume wa mtu jamani.
Kigezo gani ulizingatia hasa mpaka kuwa naye?
Mwanaume wangu ni gentle. Mimi napenda mtu ambaye kwanza mimi kimuonekano napenda mwanaume mrefu mweusi. Napenda. Alafu kuna makabila ambayo nayapenda pia. Siwezi kumpenda mimi mwanaume Mtanga, sijui eti Mzaramo.
Kwani wana nini hao?
Eti Mzanzibari, ya kabila mimi naona imekaa kike kike. Mimi napenda Msukuma, Mkuria huko. Nini?
Watu wanakula ugali sana.
Wanyakyusa ndugu zangu hapana, hawajatulia, wanaweza kaniua. Lakini mimi mwanaume ninaye. Nishawaambia juzi ninaye mume wa mtu, sina mpango wa kuachana naye. Kwa hiyo
Hauogopi labda kuwa na mume wa mtu
naogopa nini?
kupigwa?
Na nani?
Sasa unajua kuna wanawake wengine wanakuwa
Kwani wewe unakuwa na mume wa mtu unamshika mkono, unakula na kipofu unamshika mpaka mikono aone kwamba umekula hapa. Wewe utakuwa chizi mwenda wazimu. Naishi kwenye misingi, kwenye principle, naangalia amani tu kuliko kuwa na hivi vijana vijana. Mimi siwezi, yani sitaki. Mimi ninaye mwanaume wangu tena sitaki kutongozwa. Maex zangu sasa wanajirudi.
DM zinakuwa nyingi sana.
DM maex, niwaambieni tu maex. Nilipopapata sijaipata tokea naingia kaburini. Kumbe nipo hai tokea nazaliwa. Kwa hiyo ninampenda sana. Na mwanaume wa mtu gentle, mweusi, mrefu, anajali.
Unajua watu wengi wanakuwa wanasema mwanaume wangu hakei, hahudumii, hanipi matumizi. Kwako ikoje?
Matumizi si msaidiani, kwani babako mzazi mpaka kuhudumia, babako mwenyewe akuhudumii? Yaani angalia kwanza amani ya moyo. Yaani wewe akuhudumia, yani wewe ameshakuchukua. Yaani wewe kwa hiyo wewe umezaliwa, umekua, umehudumiwa na wazazi wako, utoke tena hapo unaruka unaenda kuhudumiwa na mtu mwingine, babako anakuhudumia. I know mwanaume kazi yake ni kumhudumia mwanamke, lakini sasa sio kwamba eti ndo kama hana afanyaje. Yaani usitake kwamba eti maisha ya watu wengine, kama mimi labda mwanaume wangu anaweza kunihudumia nikaja kwa Maimasa nikakodi labda nguo 500,000, sijui milioni 1, sijui nini. Na wewe uforce mwanaume wako aje akuhudumia atoe milioni 1, hana kumbuka langa, hana hata 100. Maybe mume wako ndio kipato chake kwa siku 10,000, atakuhudumia kutokana na kipato chake. Ana wewe nayo pambana hata mwenyewe simama. Yaani sasa maisha yalivyo sio kumtegemea mtu mmoja. Maisha ni magumu, kila mtu ana familia yake. Mume wako huyo mwanaume wako ana familia yake, anamtegemea wewe na familia yako inakutegemea. Kwa hiyo yeye kama mwanaume ata play part ya kile kitu ambacho anacho. Kama hana usiforce afanye, kwa sababu watu wengine wanafanyiwa na waume zao. Wengine tuna fake. Mimi naweza ukaona nimeposti nimenunua kitu na mwanaume wangu, kumbe nimejinunulia, namheshimisha, yule ni mwanaume. Ukisubiria hivyo utakuja ujishie unabaki single. Unasema mimi nachezewa, wale wote ni mbwa. Mbwa ni wewe ambaye hujui mwenzako kipato chake ni shingapi. Mbwa ni wewe ambaye hujui mwenzako anaumia vipi. Pambaneni wote. Na mwanaume anamhudumia mwanamke ambaye anampenda na ana upendo wa kweli.
Sawa, licha ya kuwa kwamba umeolewa, kuna mastaa wanakuja DM kwa ajili ya kukutongoza, wanataka kukuoa na pengine wanakupa ahadi nyingi.
Mimi mastani kaka zangu wote. Kwa hiyo hamna hata kunitongoza, wananijua. Wananijua kindaki ndaki, wote ni kaka zangu, hamna hata kusogelea. Kwanza wakoga wananiogopaga zamani, wanasema mimi tomboy. Hamna hata kunisogelea. Kwanza wewe ukilala na Lulu, hapana, wewe tomboy. Lakini sijai kuaga hivyo. Mastaa wote ni kaka zangu, hamna hata kunitongoza. Sababu ningekuwa ni mtu ambaye nilimbukeni na mastaba, nimeingia tu kwenye game ningesema yeye wananitongoza, wao wanafanya hivi, yo hapana, mimi wote kaka zangu, hamna kunitongoza wote.
Tunawaambiaje ma ex zako sasa ambao bado wanatamani kuwa na wewe kwa sababu ni mwanamke mzuri sana? Maybe labda waliachana na wewe labda kwa sababu hawana hela na nini, lakini this time labda wamejipata wanataka kuwa na wewe, unawaambiaje?
Alafu wanaume zangu wote kwaga wanaga hela, mimi ndio kwaga na wasupportigi, sijai datigi na mtu mwenye hela. Mwenye hela nilimpataga mmoja tu, wengine wote hawajawahi kuwaga na hata 100 mbovu. Tuliachana tu kwamba watu wanaachana kwa sababu wakati ukifika, wengine maybe nimeachana nao mimi, wengine wao tumeshindwana kuelewana, lakini kila kitu kina sababu, ni njia tu ambazo nilipita. Lakini kwa sasa hivi siwezi kurudi nyuma, afu siwezi kurudi nyuma, niko na mtu ambaye wa ndoto yangu.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo unazingatia sana kwenye kuingia kwenye mahusiano, hauangalii kigezo cha fedha. Unaweza ukawa na mtu ambaye hana hela lakini umemkubali tu, uangalie hela.
Pesa inatafutwa, kitu ni amani na utu. Ndio maana wenye pesa wanatafuta mapenzi ya kweli na hawapati. Yaani vingine vyote vinatafutwa, mimi tafuta, wewe tafuta. Cha kwanza kinachoanza ni utu, kila kitu kinatafutwa. Amani, watu wanatamani hata kununua amani, watu wana pesa hawana amani, wanaitafuta amani. Mimi kwangu naangaliaga furaha na upendo, vingine vinatafutwa.
Okay, sawa.
Maybe unavyokuwa unatoka outing, nguo gani ambayo unaweza ukavaa ukiwa na mpenzi wako, labda unaenda somewhere, labda kuenjoy na nini?
Yaani mimi mwenzako ndo sielekage. Mimi naweza nikavaa hata kijola, nikavaa baibui. Yaani mimi naweza nikavaa vyovyote tu, nikatoka nikavaa shati, yaani nikavaa tu ambacho nataka. Ila sasa najiona nimekuwa mtu mzima, napenda kuvaa manguo nguo mapana mapana, napenda kuvaa mabaya, napenda kuvaa mabaibui, yaani kuna namna napenda kuvaa kwa sababu kimtazamo wangu mwanamke kuvaa uchi haionyeshi kwamba wewe ndo mzuri.
Okay.
Haionyeshi kwamba wewe ndo mzuri. Ila unajicholesha afu kuna namna mtu anakuchukulia hata kama sio hauna hizo tabia, lakini wanaofanya hivyo mara nyingi huenda kumtangazia biashara nani, unaonyesha uchi wako.
Sawa.
Uchi wako sasa unatakiwa uone mwanaume wako ndani,
Sawa. Labda tukisema kwamba tumpe maua bebi wako, mpenzi wako, kitu gani ambacho unakimisi unapokuwa mbali na yeye?
kumkumbatia. Na napenda kupo naye ananidekeza.
Hivyo tu.
Hebu niache toka. Wewe mshezi, hebu maliza interview yako.
Sisi tunamaliza.
Ndio napenda, yani mimi ndio nimekwambia hivyo, napenda kupo naye tu, yani kumuona tu.
Hivyo tu.
Yaani hata kama wangesema wafute kazi Tanzania tu tunakaa tu hivi tunaangaliana, aache kazi fresh.
Unatamani wanashinda nyumbani.
Tu tunakaa tu tunaangaliana. Sasa shida nyumbani ni mume wangu. Natamani tukutane tu tunaangaliana. Au mke wake afe, sitakafuwai. Hebu niache.